Kwa mashabiki wa Burna Boy mara baada ya kuonekana jukwaani tembea kwenye mwendo ambao kila mtu ulimstaajabisha. So kupitia Insta story ya Burna Boy ni ameweka ujumbe, na ujumbe huo ni kama vile amejibu watu ambao walikuwa wamemdhihaki na kucomment comments mbalimbali. Na moja kati ya comment kadhaa ambazo zilikuwa zimeenda viral, watu wengi walikuwa wamezungumza na kwenda mbali zaidi, ni kama vile watu wakawa wanaona bana Burna Boy mbona kama hivyo, Burna Boy mbona kama ame left hivi. Ni lugha ambazo zimekuwa zikitumika sana mtaani. So kwenye hiyo kitu ambayo ilikuwa imetokea kwa Burna Boy, ikafika hatua akaona sio mbaya, akaja akashare ujumbe kupitia Insta story yake, na ujumbe ulikuwa umetafsiriwa kama jibu kwa wote ambao wametafsiri tofauti video hiyo. Wakati ameandika huo ujumbe, alikuwa ameandika kama ifuatavyo, na nanukuu: wakizungumza hamna anayejali, lakini nikifanya mimi ni maafa. Hamjui tu mna bahati kiasi gani, kwani nina vingi vya kupoteza, wallahi wengi wenu msingekuwepo. Huo ni ujumbe ambao nimeutafsiri katika lugha ya Kiswahili, lakini ujumbe ambao alikuwa ameandika Burna Boy kupitia Insta story yake ulikuwa unasema kwamba when they talk nobody cares, but when I react it is a nuclear disaster. You all don't know how lucky you are that I have too much to lose now. Warahi, a lot of you will not be here no more. Anyway, make I just go buy another things, relax. Hicho ndo kitu ambacho Chokome akiandika Burna Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Mimi naitwa Saside aka The Baddest Presenter. Hayo ni moja kati ya matukio ambayo yameendelea ku make headline kwenye huu mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Bado tunaendelea kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kupitia Kwanza Media. Mimi naitwa Saside aka The Baddest Presenter, Mr. Informer. Ciao.